Watu wanaita majini kupitia udi huu. Kupitia udi huu leo huwezi kumuona Muhindi akafungua duka lake au akaanzisha biashara yake bila kuwasha mshumaa na kuwasha udi. Ukiangalia kwenye udi huu kuna alama ya mshumaa inaonekana hapo, lakini vile vile kuna ishara ya marashi ukiangalia. Yale marashi yanaleta harufu nzuri na ule mshumaa unatumika kung'aza nyota, kuita wateja. Ukifanya hivyo hata kwenye duka lako utaona wateja wanakuwa wengi, isipokuwa vitu hivi vinafanyika imani. Uwe na imani ya Mungu kwamba Mungu ndio anatenda. Kuna aina nyingi sana za udi, lakini zingine wanaita feki. Kwa mfano kuna alama Taj Mahal hapa. Kuna alama ya Taj Mahal. Taj Mahal inaonyesha upendo au wapendanao. Na ndio maana hii kwa yule ambaye amegombana na mpenzi wake akaitumia kuoga, kuchoma na kudekia, basi anafunguliwa mambo yake na anaanza kupendana na mtu ambaye alikuwa ameshaanza kuchukiana. Ukiona mume wako au mke wako anakuchukia, basi mtapendana kwa kutumia udi huu. Lakini kuna udi wa mapenzi, huu hapa unaitwa sandalwood. Ni udi ambao unanukia sana huu sandalwood. Na pia kuna mafuta yake, ukiyatumia kuyapaka, kama ulikuwa upendi mafuta yake, mafuta ya sandalwood, basi utapendwa sana sana sana. Ndugu zangu, udi zina faida nyingi. Leo nisikilize nikupe kwa uchache. Kama nilivyosema, nilivyokuwa naelezea ubani, nilielezea kwamba kuna aina zaidi ya 100 za ubani, na pia kuna aina zaidi ya 100 za mafusho. Lakini pia tunapozungumzia udi, kuna aina zaidi ya 1000 za udi, na kila leo kila mmoja anatengeneza udi kutokana na elimu yake na alivyofundishwa. Tunapozungumzia udi huu, tunapozungumzia udi huu faida yake, udi huu faida yake, pamoja na udi huu, udi flora, faida zake. Ukitengeneza unga wake husaidia kupandisha jini kwa jini ambalo halipandi, mtu ambaye amesumbuka na matatizo ya majini. Ukiogea udi huo na kuchoma, yani unaweza ukashangaa hata unaongwa na kupendwa na watu, unaweza kupata pesa. Lakini kwa ambao hawaoti, kwa ambao wamekuwa wagumu kuota, basi ukitumia udi huo ambao nimekutajia hapo, utapendwa na pia utaota ndoto. Udi husaidia kupata ndoto hata kama ulikuwa huwezi. Cha msingi wewe choma na kujifukiza siku 5 mfululizo, utaota. Kuna mti unaitwa msandari ambao umetumia kutengeneza mafuta ya sandalwood pamoja na udi wa sandalwood. Huu hapa. Huu hapa. Hii sandalwood hii. Udi hizi, haya ndio maboksi yake. Zina faida nyingi sana. Kwanza, mafuta yake yanasaidia zaidi katika kupendwa kwa mtu kama ambaye hawezi kuolewi, apate wachumba au akipata wachumba wanamkimbia, atumie hii. Mafuta ya udi huu ni mafuta mazuri sana kwa kupaka, huleta mtakaso na mvuto katika mwili. Lakini vile vile ukiichoma kwa manuizi inavuta na kuita mpenzi. Hutumika katika mambo ya kiroho kwa wanaosoma madua, kwa wanaotaka kuvuta vitu vya kiroho. Lakini vile vile kuna udi unaitwa mwelezi au pine tree. Pine tree ni udi ambao unaleta utakaso, unavuta kinga, lakini vile vile huondoa roho mbaya na nguvu chafu kwa ambaye atakuwa anachoma kila siku manyumbani mwake. Ndugu zangu, tujitahidi kuchoma udi na manukato mazuri. Kuna udi unaitwa udi wa jasmini. Kama unavyofahamu, mjasmini unanukia vizuri, basi hata ule udi ukiusikiliza unanukia vizuri sana. Udi huo mjasmini ni mzuri na unavutia sana. Lakini pia kuna udi unaitwa Laxmi Dhof. Kama ambavyo tumeona kwamba udi jasmini unaleta mvuto, mtu hata kama akiwa na biashara yake akiwa anapaka na kunukia, basi unamletea mvuto, na hata kama ni wateja anapata Cha msingi tuwe safi. Unapotumia udi usitumie udi unanuka jasho. Usitumie udi wewe ni mchafu. Kuna udi huu hapa, ni udi ambao wanatumia zaidi Wahindi, na ndio maana unaweza kuona Wahindi wakija huku kwetu, anaweza kaja ni dhaifu hali, lakini akifika anaanza ku make money. Kuna hili jini hapa, ni jini la kike ambalo ndo lenye jina hili hapa la Laxmi Dhop. Ni udi ambao unatumika katika maajabu. Kwanza ukitaka kufanikiwa kipesa, utoe udi huo upo kama hivi, ni mweusi. Unachomoa, unaona huo umeshikana, unaubandua kabisa. Ukishaubandua unaukatakata, unaufinyanga, unakuwa unachoma, unajifukiza. Ukishachoma kujifukiza, basi unachemsha maji yako ya moto, unakata kidogo, unaweka kwenye yale maji ya moto, unaacha yapoe, ule udi utakuwa umeyeyukia mule. Huu udi ni maajabu sana, hauna kijiti, hauna kijiti. Unaenda unaoga yale maji wakati umeshajifukiza. Fanya hivyo siku 7, utaona ajabu. Kama ulikuwa umefukuzwa kazi, utarudi kwenye kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha msingi unapotumia huo unaomba na dua pale unaomba Mwenyezi Mungu mambo yako. Lakini pia hutumika katika mambo ya kuvuta majini wenye pesa. Tengeneza pete yako, kaa usiku, washa ule udi wako, omba mambo yako kupitia ile pete, kuomba jini huyu hapa. Sawa? Laxmi Dhop aweze kuja kukutatulia matatizo yako na atakutatulia matatizo yako. Kuna udi wa Kihindi unaitwa Panchavat. Panchavat ni udi mkavu usiokuwa na mjiti. Ule udi unatumika kuoga. Usage usage, uweke kaoge, lakini pia choma kwenye mji wako, unatumika kuondoa mabalaa. Lakini pia faida kwa ujumla za udi, mfano unapotumia udi huu, udi dua, wakati wa kuomba maombi yako, maombi yoyote, washa udi dua 4 katika pande zote za nyumba. Omba maombi yako muda wa siku 7, utaona maombi yako yanajibiwa haraka. Hata kama kuna mtu ulikuwa unamdai, omba kupitia huu udi dua. Udi hizi zinatengenezwa katika nchi mbalimbali, hasa China na nchi za Kiarabu. Mafuta ya udi husaidia zaidi katika mambo mengi na hunufaisha zaidi watu. Nilikuwa naelezea leo kwa uchache aina mbalimbali za udi na nikawa naonesha jinsi ambavyo zinaweza zikamtibu binadamu akaweza kujitatulia shida zake mbalimbali na matatizo yake mbalimbali kupitia udi. Tunaweza tukaona hapa ni aina nyingi sana za udi, nimeshikilia maboksi aina mbalimbali ya udi, lakini kila boksi lina faida yake au kila udi una faida yake, na utapozitumia vizuri utaona unaenda kufanikiwa kabisa kama ambavyo imetumika. Naitwa Dr. Magumba na kuomba ubonyeze alama subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, lakini nakuomba uandike niunge kwenye group ili nikuunge katika faida nyingi uweze kuzipata. Andika niunge na mimi nitakuunga, na tunafundisha masomo mengi katika magrupu yetu ya WhatsApp. Andika niunge kwenye namba zinazoonekana hapo juu ambazo ni 0683859621, au unaweza ukaanza na alama ya jumlisha 255683859621. Naitwa Dr. Magumba, asante kwa kunifuatilia. Karibu tena katika makala nyingine ijazo tukielezea mafuta ya ubani pamoja na udi.